Serikali iliamua kujenga minara katika maeneo mbalimbali Unguja na Pemba kwa ajili ya kutatulia wananchi shida ya mawasiliano ambazo kwa zinawapata.
Kabla hatujajengewa mnara ilikuwa mawasiliano tabu sana.
Mwanzoni nilipokuwa nikiwasiliana na mabosi wangu wanaoniletea kazi hizi hapa, kwa sababu wanapigiwa hawa, halafu hawa ndio wananitafuta. Wakisha nitafuta, kipindi hicho nilikuwa sipatikani.
Kazi ilikuwa tunakosa kwa kweli, mtu anakupigia simu hakupati, kwa hiyo kibarua kinakuwa kinaondoka.
Ilikuwa ukipiga mtu saa nyingine unaweza kupiga mara tatu mara nne hupati, mpaka utege, maanake upande pahali kama kwenye kikuta hivi au upate kilima hivi upate mawasiliano.
Kwanza kabla ya serikali kuamua kujenga minara hii 42 ambayo ilifadhiliwa na Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote UCSAF kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilitokana na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati alipopita kuangalia kero za wananchi katika maeneo haya, wananchi wakampa kero yao ya mawasiliano, naye akatoa ahadi kwamba atawatatulia kero hizi.
Asilimia 90 tunaweza kusema, kwa sababu unapotaka usafiri time yoyote ukipiga simu basi unapata na huduma tunapata.
Kwenye sekta yetu ya utalii, mawasiliano kwa sasa ni mazuri. Tunashukuru sana Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Sasa hivi nashukuru, hata nikiwa huko mwituni wakiniambia bwana mambo tayari huku tu wananipata vizuri. Sasa hilo namshukuru sana mheshimiwa aliyosababisha hii minara ikawepo hapa. Najua mimi sina zaidi ya hilo.
Wananchi wetu wa Shehia Kombeni wanatoa shukurani Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote, Wizara ya Mawasiliano, serikali pamoja na rais wetu wa Zanzibar kwa kuweza kutufikiria kuja kutuboreshea mawasiliano katika kijiji chetu hichi.
Kwa majina anaitwa Hasina Mandaka Makame, natokea Shehia ya Bweleo, ni mkufunzi katika kituo cha TEHAMA Bwefumu. Kituo cha TEHAMA kinatoa elimu kwa wanafunzi wa rika zote. Katika kituo cha TEHAMA au vituo vyote vya TEHAMA kusoma ni bure.
Nashukuru nimesoma, nimejifunza, nimeelewa, nimejiajiri mimi mwenyewe. Yaani najua kutengeneza kadi, najua kuprinti. Watu walio Dimani, Bweleo, Fumba wote kuja kujifundisha katika kituo chetu cha Bwefumu. Tunashukuru walimu wetu wapo vizuri, kituo chetu kiko vizuri, kompyuta zetu pia ziko vizuri, na watu ambao wametokea hapa hapa, wamesoma hapa, basi wapo walioajiriwa serikalini na wapo walioajiriwa katika vituo binafsi. Mimi natoa shukurani kwa Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote pamoja na serikali yetu ya Zanzibar kwa kutujengea kituo hiki cha Bwefumu na kutuwezesha hata sisi wenye umri kidogo mkubwa kujifundisha kompyuta na tukazifahamu. Maana kama kisingekuwa kiko karibu tungeshindwa kujiwezesha sisi wenyewe, lakini tunashukuru kwa hili.
Kwa jina naitwa Musa Makame Kesi. Mimi ni kama mwanafunzi hapa chuo, najifunza network. Nashukuru Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote kwa kunufaika kutokana na kielimu pamoja na serikali ya Mapinduzi.
Napenda kutoa shukrani kwa Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote, lakini pia napenda kutoa shukrani zangu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuweka kituo hichi au kwa kuweka vituo hivi vya TEHAMA ambavyo vinawanufaisha vijana wengi katika jamii ili kuepukana na masuala ya udhalilishaji pamoja na utegemezi, kwani vijana wengi hutegemea, lakini ukiwa unajifunza masuala ya TEHAMA utaweza sana kuepukana na vishawishi, kwani ukishajua pia unaweza kujiajiri wewe mwenyewe bila kutegemea familia yako.
Kituo cha huduma ya dharura ni mradi wa mawasiliano kwa wote.
Kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ajili ya kuwasaidia wanajamii katika huduma mbalimbali watakapokutana na majanga mbalimbali ya kijamii, kiuchumi na kiafya katika maeneo mbalimbali. Faida ya kituo cha huduma za dharura Zanzibar ikiwemo ni kupata taaluma kwa vijana mbalimbali ambao wanajihusisha katika kazi mbalimbali katika jamii yao au katika maisha yao ya kila siku. Faida wapo moja ni kupata taaluma ya kimaendeleo ya kiteknolojia. Taaluma ya maendeleo ya kiteknolojia hasa hususan ni taaluma ya matumizi sahihi ya computers, simu, network pamoja na cyber securities ambazo zinatumika katika kila leo na katika kila nyanja ya dunia ya maendeleo. Kwa upande wangu nawashukuru Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote kwa kuanzisha hii miradi ambayo imeweza kutukwamua sisi vijana kuweza kutimiza malengo yetu kwa kupata taaluma mbalimbali ambazo zinazotusaidia katika maisha yetu ya kila siku, kama uwezo wa kutumia computers ambao ndio njia kuu ya kufanya mawasiliano na dunia katika dunia hii ya sasa.